Mwanahasbilioni Harmonize ameamua kurudisha moyo nyuma na kumwomba Mwijaku, amemwomba pia Babalevo na amemwomba pia H Baba amsapoti kwenye tukio lake la tarehe 25 ya mwezi wa 12 2022. Na alichoamua kufanya kwa upande wake ni kuamua kuposti majina yao yote mawili, na mara baada ya kuweza kuposti majina yao, baadaye akawa ameandika ujumbe mrefu ambao unaelezea namna ambavyo yeye anahitaji msaada wao. Niko tayari kukujuza hii story, lakini kabla sijakujuza hii story, naomba nikukaribishe mwana Has_billion ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_billion Harmonize ameposti hizi picha ambazo unazitazama, na mara baada ya kuweza kuziposti picha hizi amezisindikiza pia na ujumbe ambao unaelezea namna ambavyo anatamani kuwaona watu hawa wakiwa pale, na ikiwezekana wachukue meza pia waweze kujumuika na yeye. Ameweza kuwaomba pia kwa maneno, amewaambia kwa mfano, ameandika ujumbe ambao unasema, najua kaka zangu mnapiga hela nyingi kupitia mimi. Yaani anajua kwamba wanatengeneza pesa nyingi kupitia yeye. Kwa hiyo anachowaomba basi wanunue hata meza ya milioni 2 tu pale mbele ili waweze pia kumsapoti kwenye tukio lake. Yaani wanunue meza ya kukaa mbele ili waweze kumsapoti pia kwenye tukio lake. Hii ni moja kati ya message ambayo imeshangaza watu wengi sana. Leo Harmonize anamwomba Babalevo amsupport, anamwomba H Baba amsupport. Lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani vya kawaida sana. Kwa upande wangu nadhani support ni jambo la kawaida, lakini pia sidhani kama wana ule ugomvi ambao tunauona sana mitandaoni. Mimi nitaendelea kukusogeza karibu na update zingine nyingi nitakazokuwa nimezipokea. Uendelee kwa sehemu ya Has_billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tumeziweka hewani. Una lipi la kuzungumza baada ya ujumbe huo? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.